Alexander Mbela ambaye ni mshiriki wa shirika la Missing Voices alipongeza juhudi za serikali za kuheshimu haki za binadamu kwa kuchunguza na kuwashtaki maafisa wa kikosi cha jinai kilichovunjwa cha SSU kwa tuhuma za kuhusika na kutoweka kwa watu fulani na pia mauaji ya kiholela.
Wakati tulikuwa tunasema ni kweli askari wanaua wananchi, tulikuwa tunasema ukweli, kwa sababu rais wa nchi mwenyewe alikubali na akasema ni mambo ambayo yanafanyika. Hawa polisi ni ndugu zetu, ni wenzetu, lakini wakienda kuua mtu kimakosa, pia wao lazima wapitie ule ule mkono wa sheria ambao unafaa.
Mbela alisema udhalilishaji wa watu ni mojawapo ya masuala yanayokiuka haki za binadamu, akishauri kila kitengo kuheshimu haki hizo. Hata hivyo, alitoa wito kwa serikali iwape motisha maafisa wa polisi kwa kushughulikia maslahi yao kikamilifu.
Kando tu na kuwalaumu polisi, pia tunasema pia wao polisi pia ni binadamu pia kama sisi. Tunajua pia wanapitia changamoto nyingi, wako na matatizo ya kiakili, unapata pia hawaangaliwi vizuri. So pia sisi tunaambia serikali ya kwamba ni vyema waangalie maaskari vizuri, wawalipe vizuri, hali zao za kufanya kazi ziimarishwe, ndipo wakati wanaenda kutumikia Wakenya wanatumikia kwa hali ambayo pia wao wako sawa.
Francis Auma ambaye ni afisa wa masuala ya dharura katika shirika la wanaharakati la Muhuri aliwaonya wananchi dhidi ya kuchukua sheria mikononi mwao kwa kuwapiga ama kuwadhulumu watu bila kuachia sheria kuchukua mkondo wake.
Tunaona pia sasa trend kama kuna inaction kwa polisi. Is like nyinyi mnarekodi, mmekuwa mkitulaumu, sasa waache raia wachukue sheria mikononi mwao, which is wrong. Despite kuwa tuko na sheria, lazima sote tusimame kidete kama watetezi wa haki za kibinadamu na jamii, tusiue mtu, tuzingatie haki za kibinadamu.
Semi zake ziliungwa mkono na wanaharakati wengine ambao walitoa wito wa kukomesha kwa dhuluma za kijinsia na pia kuwajibika kwa maafisa wa usalama katika kuheshimu haki za kibinadamu. Kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa heshima, huru na haki kwa wote.
Iwapo wataweza kumdhuru mwanamke, basi wamedhuru jamii nzima. Ikiwa wameweza kumdhuru mtoto wa kike na kumlawiti na kumfanyia jambo baya, basi wameweza kuidhuru haki za kibinadamu.
Unapofunga kikundi SSU, pia kuwe na wale ambao walikuwa wamepotea waregeshwe.
Fredrick Wambua, Undugu TV.